Neno la Mungu la muhimu sana katika uongozi, kwa sababu uongozi wako unamhitaji Mungu. Bila Mungu huwezi kuongoza, hata kama unaongoza mtu mmoja huwezi kumuongoza ukaweza kumfikisha kwenye njia njema. Kila njia unayotaka kupita ili uweze kufanikiwa unahitaji neno la Mungu, tena neno la Mungu la wakati. Sasa utalipataje? Lazima upate utulivu kama aliyoupata Musa wakati alipoangalia kile kijiti akasema kwamba kwa nini kichaka hakiteketei? Niseme ni kichaka basi. Kile kichaka kikawa kinawaka moto muda mrefu hakiteketei, akapata utulivu wa moyoni. Watumishi wa Mungu, ili tuweze kupata ujumbe wa Mungu wa wakati, lazima tupate muda wa utulivu, muda wa kutafakari neno, muda wa kumtafakari Mungu, tuweze kupata neno la Mungu la wakati. Na tunatafakari wakati gani? Wakati unapochukua Biblia ukaanza kusoma kwa utulivu, na wakati unaposoma kwa utulivu ndipo utakapopata neno la Mungu la wakati. Wakati unapokuwa unasikiliza mafundisho na mahubiri, ukaweka utulivu wa ndani, ukaweka yale mambo mengine yanayosumbua pembeni, ndipo unapoweza kupata neno la Mungu la wakati la kuvuka nalo wewe pamoja na wale ambao unawaongoza wewe, wale walio chini yako, wale ambao wanakutegemea wewe, wanaokusikiliza, utaweza kuwavusha kama una neno la Mungu la wakati. Bwana Yesu asifiwe.